Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Kwanza watu wa Mungu, naomba tujumuike pamoja hapa kumcongratulate Pastor Evans, au sio bwana? Congratulations Pastor Evans, big shout out to you Pastor Evans, congratulations for a new appointing of New Life Branch in Kakamega, au sio bwana? Sasa huyu ni Pastor Evans na imani mnamfahamu vizuri. Pastor Evans ni pastor ambaye amestruggle sana na Pastor Ezekiel since day one. Unaona bwana, hata juzi kwenye ile service mmeona alikuwa anashutumiwa sana na Pastor Ezekiel kwamba haendelei, kwamba ni pastor ambaye amekuwa stagnant, amekuwa na ile roho ya stagnation. Unaona bwana, hawezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini finally alivyonyenyekea na alivyoambiwa kwamba amuombe Mungu aweze kumpea roho ingine, roho ya kwenda mbali, roho ya kufikiria mbali, roho ya kupanuliwa kimawazo, finally amekuwa appointed, yani amekuwa appointed kukua sasa, yeye ndio pastor ambaye atakuwa anasimamia kanisa la New Life Branch ya Kakamega. Unaona bwana, sasa ikumbuke kwamba Kakamega kulikuwa already kuna pastor, kulikuwa gana pastor kule. Hata ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya mafundisho fulani hivi yalikuwa yanaendelezwa kule. Unaona bwana, kwa hivyo kuna New Life Branch ya Kakamega, lakini kwa sasa tunaitangaza official, tunaiannounce official, we declare official kwamba now Pastor Evans anaenda kuminister New Life Branch maeneo ya Kakamega. Big shout out to you Pastor Evans. Yani ni pastor ambaye umehangaika sana na Pastor Ezekiel, ni mtu ambaye mumeanza naye from nothing to something. Lakini Pastor Ezekiel alikuambia kwamba toa mawazo yako pale kwenye ile gorofa, toa mawazo yako hapa Mavueni, toa mawazo yako hapa hivi, fikiria mbali, ndiposa utaweza kwenda mbali. Unaona bwana, mwisho wa siku ameweza kukupointi kabisa, ameweza kukuchagua kabisa. Unaona bwana, sasa wewe ndo umekuwa kwamba pasta ambaye utakuwa unasimamia pale maeneo ya wapi? Utakuwa unasimamia maeneo ya Kakamega. Unaona, ni jambo la kushukuru sana mtu wa Mungu, ni jambo la kumuombea sana mtu wa Mungu. Nenda ukafanye kazi ya Mungu, Pastor Evans. Sisi tunakuamini kwa sababu umepitia mambo mengi sana eh? Ukiwa Kakamega pale fanya kazi ya Mungu, achana na TikTok. Sisi kama memba wa New Life hii tunaibariki, hii tunaisapoti kabisa kwa nguvu zote, hii tunakusapoti kwa 120%, na imani hata watu wengine watakuja hapa watakonka hii na wataikubali hii in the name of Jesus. Unaona bwana. Sasa hii Pastor Ezekiel amekuwa akisumbuka sana, na hii iwe mfano mzuri kwa wale mapastors wengine wote ambao wamekuwa na stagnation. Baba yetu wa kiroho anataka watu tuende mbali. New Life nimekuambia, New Life ni watu wengi na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. New Life sio branch ya mtu mmoja. New Life ni watu ambao wapo all over the world. Tunataka kufungua mabranch huko nje. Pastor Ezekiel tu hivi karibuni ametutangazia kwamba ataachana na hizi crusade za huku Kenya, za huku East Africa, mtakuwa ni nyinyi mnazifanya. Unaona bwana, yeye atakuwa anadili na crusade za nje kama anavyofanya Prophet Mighty Owuor. Unaona bwana, sasa nyewe watumishi wengine, nyewe mapasta wengine wadogo wadogo, mmeambiwa pale kwamba hamjaja pale kwa ajili ya kula mkate na Blue Band, hamkufika pale kwa ajili ya kuangalia tu mambo mazuri na maisha mazuri ambayo yako pale Mavueni. Hapana. Hmm? Kazi yenu pale vile ni kumwomba Mungu awape roho, awapanue kimawazo, muweze kwenda mbali. Nyie ndo mtakuwa New Life sasa wenyewe kwenye hizi branch, nyie ndo mtakuwa mnazishikilia wenyewe. Unaona bwana, kwa sababu Pastor Ezekiel huko ameshatoka, yeye ni kukumiminia tu baraka na kumuomba Mungu wake, Mungu wa madhabahu yake ile na Mungu wa madhabahu yetu wote, ili muweze kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. So Pastor Evans, congratulations once again, congratulations, big shout out to you kwa kuchaguliwa kuwa New Life pale maeneo ya Kakamega. Nenda kafanye kazi ya Mungu, mabishano mabishano, achana. Hmm? Acha kutumia washirika labda picha za uchi kama vile walivyofanya wale wengine. Hapana, sisi tunataka ufike pale ufanye neno la Mungu, na sisi tutakusapoti kwa moyo mmoja, na wana New Life ni wengi all over the world, tutakusapoti kwa sababu tunapenda New Life iendelee mbele. New Life ni ya watu wengi, New Life sio mtu mmoja. Tunataka ministry yetu ikue kimataifa zaidi, Mungu atutumie kwenye viwango vingine ambavyo mtu wa kawaida hawezi akaamini. Unaona bwana, lakini kwa neno la Mungu tuna imani kwamba haya yote tunaweza kwa kupitia neno la Mungu, kwa yule atutiaye nguvu. Unaona bwana, so big shout out to you, congratulations once again Pastor Evans kwa hiyo new appointment. Nenda ukafanye kazi ya Mungu. Mtu wa Mungu, nataka uniambie wewe una maoni gani? Nataka uniambie wewe unasemaje kuhusiana na hii new appoint ya Pastor Evans. Pastor Evans ni pastor ambaye amestruggle sana na Pastor Ezekiel, mpaka hata baba yake wa kiroho amekuwa sometimes kama anamchukia, lakini sio kumchukia, bali ni kumuelezea kwamba wewe umekaa sana hapa hivi na hauna lolote na wala hujafanya kitu chochote cha maana. Sasa amepewa new appointment, tumsupport kwa maombi, tumsupport kwa namna moja ama nyingine, lakini maombi ndio kitu cha umuhimu sana.
Unaona bwana, asante sana watu wa Mungu, nataka mniambie chini ya comment hapo mna maoni gani? Nyie mnasemaje kuhusiana na hii new appointment? Tumuombee Mungu, tumzidishie baraka, azidi kuwapanua watumishi wake kimataifa, na wale wengine ambao wamebakiwa soon, labda appointment zao zinakuja pia, wakuwe tu na subra. Mtaniambia chini ya comment hapo nyie mnasemaje watu wa Mungu. Live from Mavueni, I'm out and God bless you and shalom.